Kama kikundi tu cha wafanyabiashara wanauza nguo, wanakamatwa na kusumbuliwa huku na huko katika jiji la Mwanza, wilaya ya Nyamagana. Imeenda ikaja kanda, ikaja kanda ya kule, kanda ya ziwa kule ikaenea ikarudi mpaka ikazunguka, sasa ikatengenezwa kuwa shirikisho. Kabla haijatengenezwa kuwa shirikisho, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikaa chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Leo sisi tunazungumzia, watu wengi hapa wanasikilizia, wanasikia uchumi wa kati. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeingia kwenye uchumi wa kati chini na sio juu. Hilo neno mlilisikia likitangazwa hapo nyuma na tukasifiwa na dunia nzima ikajua maana yake nini. Sasa serikali baada ya kukaa na kuangalia, unawezaje kuingia uchumi wa kati juu wakati bado kuna mtu anakula mlo mmoja kwa siku, hajui mlo wake wa pili na watatu ataupataje? Sasa serikali ikatengeneza mkakati wa kuwatambua wafanyabiashara ndogo ndogo au wafanyabiashara wadogo, ili na wao sasa waje kuwa wafanyabiashara wa kati na wakubwa. Ni historia ndefu. Leo watu wengi tunakula bidhaa zinazotengenezwa na Azam. Lakini Azam ni nani? Saidi Salim Bakhresa, ukirudi kwenye historia yake miaka ya nyuma huko, alikuwa ni fundi viatu. Pengine wewe umeanza juu zaidi kuliko yeye, maana yeye alianza kwa kushona viatu kupata mtaji wake. Wewe pengine umeanza kwa kupata mtaji wako shilingi 100,000, shilingi 50,000, shilingi 200,000. Wewe ni milionea wa baadaye. Sasa serikali imeingia kwa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba Mtanzania mdogo, mfanyabiashara ndogo, na yeye anaweza kukua, awe na biashara kubwa, awe kama wafanyabiashara wakubwa waliopo leo. Sitachukua muda mrefu kwa kuwatajia mmoja baada ya mwingine, lakini wengi wametoka kwenye biashara kama sisi tulivyoanza, tunavyoanza, tunavyoendelea mpaka wamefika sasa wanazungumziwa kama wafanyabiashara wakubwa, wawekezaji wakubwa hapa Tanzania. Na wewe unaweza kuwa mmoja wao. Neno moja tu niwaombe, sema inawezekana na wewe kuwa mfanyabiashara mkubwa. Mbona mmenyamaza? Nasema kila mtu aseme inawezekana kabisa wewe kuwa mfanyabiashara mkubwa. Yaani lazima useme kwa sababu huwezi kuwa mfanyabiashara mkubwa kabla haujakubaliana wewe mwenyewe na fikra zako. Haiwezekani. Sitakwambia fanya biashara kwa mtaji huu, wewe utasema. Nitatoa mfano kidogo. Kuna mtu mmoja alikuwa anauza samaki kule Ulaya. Anavua samaki, anauza. Baada ya lisali moja ameshamaliza samaki. Watu 20 wanakosa samaki. Anaenda zake kulala mpaka kesho tena. Sasa wanazuoni wakamtembelea wakamwambia, mbona biashara yako ni nzuri, watu hawa wamekosaje samaki? Yeye anasema niliopata nimeshauza, nimemaliza na ndio uwezo wangu. Akaambiwa hapana, tafuta chombo kikubwa. Akasema halafu, akaambiwa ukipata chombo kikubwa utavua samaki wengi. Halafu akasema utawauzia na wale watu 20 pale zaidi. Halafu akaambiwa halafu utaendelea kufanya biashara. Baadaye sasa itakuwa wewe hufanyi biashara, fedha yako inakufanyia biashara. Wewe unalala, unatembea, unaenda kuwasalimia watu kama vile tunavyozungumza leo. Bakhresa hashoni tena viatu. Bakhresa hauzi tena ice cream. Yeye anatembea, anaangalia kuna watu wanaofanya hizo kazi. Kwa hiyo fedha yake sasa inamfanyia kazi. Hata wewe inawezekana fedha yako ikakufanyia kazi baada ya kufundishwa na kueleweshwa. Ndio maana shirikisho likaja. SHIUMA, shirikisho la umoja wa wafanyabiashara wadogo wadogo, SHIUMA linamkusanya kila mtu anayeuza nazi, anayetembeza samaki, anayetembeza uono, anayetembeza kucha rangi rangi, wale wote wale shirikisho linawabeba ili waweze kupata uhakika wa kupata milo mitatu na wao. Sasa serikali ikaja na mkakati, ikatengeneza Wizara ya Maendeleo Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Makundi maalum ndio tukaingia sisi sasa. Serikali imetutambua, serikali inataka kutuwezesha.
Serikali inataka kuhakikisha kwamba kila Mtanzania naye anapata fedha. Mkakati wa kwanza Mama Samia Suluhu Hassan alichofanya ni kuwaona taasisi za fedha na kuongea nao na kuwapa maelekezo ili waweze kutupatia fedha. Nani atapatiwa fedha bila dhamana? Hakuna. Ukienda kwenye zile fedha tunaziita za moto mtaani, hizi benki zetu bubu hizi, kuna watu wanafanya hiyo biashara wameruhusiwa, lakini ukichukua shilingi 100,000 utalipa na 20,000 kwa mwezi. Kwa hiyo benki zimeelekezwa kuhakikisha zinafanya biashara kwa ukaribu na sisi wafanyabiashara wadogo, ili mfanyabiashara ndogo aweze kukopeshwa fedha kutoka shilingi milioni 1 mpaka milioni 50 bila dhamana. Je, tutabaki kuwa ni wale wale? Kaka, biashara yako imekuwa mtaji mpaka milioni 50, utabaki kuwa ni yule yule? Mnaona? Kwa hiyo serikali inataka kuhakikisha kwamba kila mtu anabadilika. Kwa hiyo hiki chombo kiliundwa maalum kabisa. Tarehe 31 ilipatikana usajili wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Na sasa hiyo wizara ndiyo imewezesha haya mambo yote mnayoyasikia, mnayoyaona na uongozi huu uliowekwa. Na kama mlisikia juzi tulikuwa na kikao Dodoma. Kwa bahati nzuri ninyi watu wa Ngamiani mlimtoa Bwana Jafari, alikuwepo kwenye hicho kikao kule Dodoma, na rais alipiga simu kwamba hizi ofisi zetu huku mikoani zitaendeshwaje. Rais akatoa shilingi milioni 10 10 kila mkoa kwa ajili ya kuendesha hizi ofisi, kupita kuwaelimisha watu, kuwapa elimu ili waweze kuingia kwenye shirikisho. Na hili shirikisho sio kitu kidogo. Sasa hivi hili shirikisho linatengeneza benki. Benki watu wameshaanza kuchanga fedha kwa ajili ya kuwa na benki, ili sasa wewe kesho ukitaka kukopa fedha zako, masharti na maneno mengine yote hamna isipokuwa kanzidata. Kanzidata ni taarifa zako zote kuwa zinajulikana kwa Bwana Jafari kwenye jalada letu lile la wilaya. Basi kutoka hapo wewe utaweza kupata fedha mpaka milioni 50. Afrika, nchi ya Tanzania nayo inabadilishwa sasa kuwa kama Ulaya, nchi zilizoendelea kule, ili kwamba wewe ukifika una biashara leo, umepata biashara, unataka kufanya biashara na Bwana Athmani, serikali inakudhamini, mmeingia mkataba, ndio unataka kupeleka nini? Labda wanataka nazi Muscat au Oman, wanataka nazi kontena 2. Watakuja hapa watasema, wewe ukishasema mimi nimeshapata mteja wangu wa kumuuzia nazi, serikali inasema aha, mkataba umepata, ndio. Ukienda benki wanakupa zile fedha, unafanya biashara. Kwa nini na wewe usianze kutingisha mguu kama wengine? Siku zimefika za sisi kuziaga shida. SHIUMA imekuja kuwa mkombozi kwa mfanyabiashara mdogo. Kwa kusema haya basi, leo tuna uongozi wetu wa taifa, Bwana Ernest Matondo, mwenyekiti wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Taifa, Bwana Magayane, katibu mkuu, na sitakuwa nimewatendea haki sana wenzangu, ili kila mmoja apate wasaa wa kuzungumza kuhusu shirikisho. Mimi nitaomba niishie hapo, alafu muandae maswali, mtaniuliza maswali, tutajibu. Nirejeshe